Ngoro wamekosa vigezo isipokuwa CCM hawakosi. Ameandika swali lake kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, kupitia kile ambacho kilizungumzwa kupitia kwenye wino mzito kwenye magazeti, harakati za uchaguzi bana. Asante sana pia kwako Ax Medicali. Nimekuona unasema kutokea Coventry, UK uko, anasema ukweli jana ilikuwa ni sherehe tu, ilikuwa ni sherehe za kampeni za uchaguzi Tanzania. Sawa, asante pia kwa maoni yako. Huyu mwingine aliyetuandikia anasema Ed Galax, anasema tuko pamoja hadi tamati kutokea 99.6 makao makuu ya nchi. Hiyo ni Dodoma, si ndio eh? Asante pia Juma Semindu anasema kila laheri vyama vyote vya siasa kwenye kampeni za uchaguzi wa cha muhimu kampeni ziwe za kistaarabu. Ameandika maoni yake pia. Mwingine aliandika anaitwa Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya Town. Mwingine pia alituandikia ni Big Mpiana, rais wa Bongo Explosive, na wengine wote ambao mnatuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kupitia kwenye namba yetu ya simu pia jumbe ni nyingi kwelikweli. Ima Boy Mhomi kutoka Majengo, mtaa Maendeleo, Gata, Singida, anasema tuko pamoja hadi tamati asubuhi. Ufundi wa mkaa na maganda ya miwa wautoe na sisi tuupate. Haya, asante pia kwa maoni kutokea kwenye lenzi kule. Mimi Kihio wa Mpare kutoka Nyasa, Korogwe, Tanga. Asante pia kwa maoni yako. Haya, asante. Huyu anasema kama Moshi huku wanakata miti kwa ajili ya kuchomea matofali, sasa miti itakaa? Anauliza kupitia kwenye ile lenzi ambayo tumezungumza kuhusiana na nishati mbadala, masuala ya mkaa na nini. Abeli alikuwa akituambia hapa kuhusiana na matumizi ya takataka za miwa, maganda yale siku hizi yanatumika pia kutengeneza mkaa, kwa kitusanua hapo. Huyu anasema anaitwa Dabo H Hassani Haji wa Kwemcha, Matarawanda, Korogwe, Tanga. Tunaenda na mazingira ya kisasa, huwezi zungumzia zamani na sasa, kikubwa ni kutii kanuni. Ameandika, sikujua hasa anazungumzia jambo gani hapa, lakini nimemuelewa. Haya, asante kwa maoni yako. Mwingine aliyetuandikia anasema naomba kumuuliza Mchungu, vipi anaona Mpina akirejeshwa kwenye kugombea uraisi? Godwin Mrina wa Goba, Dar es Salaam. Takuja kukujibu hapa, yupo hapa Mchungu atakusaidia vizuri majibu yako. Godwin Mrina kutoka Goba, Dar es Salaam. Umeuliza swali lako hilo, tutakuja kujibiwa bwana. Anaitwa Ombeni Yubethi Mchefu, anatoka Mpwapwa Chinganguku. Anasema anatufuatilia. Asante kwa maoni yako na ujumbe huu pia. Asante kwa kutuhabarisha. Anasema mambo mazuri hapo studio. Peter Sizia kutoka Moshi naye pia anatufuatilia. Jumbe ni nyingi na zinazidi kuingia, lakini chache ni hizo kupitia 0683802966. Ndio anasema yani bora Anthony Mazengo kutoka Wasakatonge Salam Club Machenje, Kongo Dom, Tanzania, anasema tupo pamoja sana mpaka mwisho. Omar Kuku Jogola Shamba, Singida pamoja hiyo, anasema tuko pamoja sana, asante. Hussein Balozi wa Ilemi, asante kwa ujumbe wako. Onesmo Mwakabungu wa Mwananyamala, Dar es Salaam, anasema hiki ndio kipindi cha kuwachuja wagombea sisi wapiga kura. Haya, kazi kwenu wapiga kura, kuwachuja wagombea. Ilani ya CCM ina matumaini kwa wananchi, hasa kero za wanyonge, mfano bima ya afya kwa wote, ajira na kadhalika. Muhimu ni utekelezaji wa vitendo. Mwalimu Omar Kaloleni kutoka Moshi, Tanzania ameandika ujumbe wake huo. Bora Mchungu amefika. Kuna mtu alimuuliza swali hapa, jina lake nilitaja hapa, nitamtafuta nimtaje tena vizuri, lakini aliuliza muulize Mchungu anaona Mpina akirejeshwa. Karibu mchambuzi wa masuala ya kurejeshwa kuwania urais.
Kesi sasa hivi ipo mahakamani kutazama, na mahakama ndo chombo muhimili pekee ambao unakuja kutafsiri sheria.
Ndio.
Na kama unafahamu kwamba mahakama imetoa siku 5 katika kile ambacho kinachoitwa madai ya Monalisa Ndala kwamba anadai kwamba siku au muda ambao Mheshimiwa Mpina alijiunga kwenye chama cha ACT Wazalendo hakuweza kutimiza mwezi mmoja. Kwa hiyo hiyo tafsiri ya kimahakama na pingamizi ambayo limewekwa na ACT Wazalendo na Najaribu kusubiri amri ya mahakama baada ya siku 5. Kwa hiyo nafikiri kwamba mahakama ndio chombo cha msingi ambacho kimepewa mandate katiba kuweza kutafsiri sheria. Kwa hiyo nasema kwamba tunatoka tusubiri.
Kwa sisi tusubiri. Na tulikubaliana tusubiri kwa mambo mengi sasa hivi ni ya kusubiri. Siwahi sana, si ndio ndugu zangu?
Kabisa kabisa.
Endelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia wa EastAfricaRadio. Sisi bado tupo hapa tukizungumza mengi na tunazungumza hasa hasa kuhusiana na harakati za uchaguzi ambazo jana ndo zimeanza rasmi kama kampeni za uchaguzi, na ikifanyika tukio kubwa la Chama cha Mapinduzi CCM kuzindua kampeni zake kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam, Tanzania, na wanaanza sasa kuelekea kwenye mikoa mingine, lakini pia vyama mbalimbali vinafanya hivyo. CCM jana wamezindua, tumeshuhudia, tumesikia ahadi mbalimbali na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mgombea urais wa chama hicho kwa kipindi kingine akitaja siku 100 mambo ambayo atayafanya ndani ya hizo siku 100, na yako mengi kweli kweli. Nikurudia kwa uchache masuala kadhaa aliyotaja ni pamoja na masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya ajira, masuala ya uwekezaji biashara, mchakato wa katiba mpya aliutaja, mawaziri wakuu na mikoa kuwajibishwa na wananchi, sekta isiyo rasmi pia ametaja kuirasimisha, kuanzia masuala ya umeme huko, gridi ya taifa ya maji na kila kitu ambacho amezungumza, masuala pia ya kuridhiana na baadhi ya Watanzania wengine hapa Tanzania. Sasa Chungu, hebu tuanze na hili la ambalo limekuwa limeibua mjadala. Nimesikia pia kwenye Ngenga hapa wanangenga wakiwa wanalijadili. Moja kati ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi, na hii hajaitoa jana kama ahadi mpya, ipo kwenye ilani ya chama hicho, lakini pia ipo pia kwenye mambo ambayo walianza kuyafanyia kazi kwenye awamu hii ambayo inahitimishwa. Mchakato wa katiba unatajwa na jana pia rais ameutaja kama sehemu ya mpango wake atakaposhinda tena ataendelea kupambana ili katiba ipatikane. Kumekuwa kuna mjadala mzito sana. Tunatakiwa kuanzia wapi?
Kwanza ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimetoa hiyo room katika pale ambapo wakipewa ridhaa kuweza kufufua mchakato mpya wa mchakato wa katiba mpya. Na good enough ni kwamba huu mchakato Mheshimiwa Rais alikuwa ni sehemu ya makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba mwaka 2014.
Bunge la katiba, ndio.
Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya Mheshimiwa Rais anaukumbuka vizuri na alikuwa ni sehemu ya viongozi wakuu ambao waliongoza bunge maalum la katiba. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kifalsafa ni kiongozi ambaye anawakilisha dhana ya maliziano. Katika utawala wake alikuja na 4R, kwa maana kwamba reform, reconciliation, rebuild and resilience. Sasa ili uweze kumuelewa kiongozi lazima uweze kuangalia style ya uongozi wake. Anaamini kuna nini na mtazamo wake ni upi. Alikuja na kikosi kazi, kutazama kamati maalum, tume maalum ya kuja kukusanya maoni ya wadau wa kidemokrasia ikiwemo katiba mpya. Sasa ukisoma mapendekezo ya kikosi kazi yalizungumza swala zima la katiba mpya. Na maoni ambayo yajadiliwa kwenye kikosi kazi, kuna maoni ya msingi matatu. Kuna watu wanaamini katiba tulionayo ni nzuri. Sawa. Kuna watu wanaamini tunahitaji mabadiliko madogo ya katiba, minimum reform, lakini vile vile kuna watu wanaamini kwamba katiba ambayo tulionayo imepitwa na wakati. Sasa swala la katiba ni swala ambalo inahitaji mjadala mzito sana. Lakini jana kuna hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia amezungumza kwamba lazima mchakato wa katiba mpya utakuwa ni sehemu katika serikali yake. Na anazungumza kwamba, nilipenda akazungumza kwamba hoja ya kufanya mazungumzo, kufanya dialogue, kwa sababu ili uweze kupata katiba lazima uweze kushirikisha wananchi, lazima uweze kushirikisha wadau, lazima uweze kushirikisha jamii. Kwa hiyo kwa sababu limetajwa kuna ilani na ilani manake ni kwamba ni matarajio, mapendekezo, maoni ya chama dhidi ya wananchi. Lakini vile mchakato wa kuuisha masuala mazima ya demokrasia na utawala bora ipo vile vile katika dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo yeye ukitazama katika moja ya mipango yake ambao alikuwa anaomba ridhaa kwa wananchi, amezungumza swala la katiba. Kwa sasa namna gani itafanyika ni katika mchakato wa kuweza kufufua maoni ya wananchi, maoni ya wadau, lakini vile vile Kuja na mjadala wa kitaifa, kwa sababu katiba, tunasema katiba ni ya nchi, ni ya kila mtu, ni ya chama tawala, ya viongozi, wananchi. Kwa sasa ni hoja ambayo kwa kweli nafikiri kwamba itaibua mijadala mikali sana, lakini vile itaibua namna gani makundi mbalimbali yanaweza kukaa pamoja kuja katiba ambayo iliyo bora zaidi.
Mheshimiwa Rais anagusia pia, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anagusia pia eneo la afya, na ukimsikiliza vizuri anazungumza kuhusu bima ya afya kwa wazee, watoto na walemavu. Haya ni makundi muhimu kwenye afya, na sio mara ya kwanza. Kumbuka tumetoka kwenye mapambano ya kuhakikisha bima ya afya kwa wote inapatikana. Tunajiweka wapi kwenye afya kwa ahadi hii? Tunatamani Watanzania wanatamani kusikia nini kwenye hili?
Yes, kwanza ni kwamba serikali ya awamu ya sita ukitazama imefanya vizuri sana katika afya. Tumeshuhudia miundombinu mikubwa na mageuzi makubwa sana katika afya. Kwa mfano ukitazama hospitali ya Muhimbili imekuwa sio tu kivutio katika huduma katika diplomasia ya afya Tanzania mpaka nchi jirani. Tumeshuhudia kwa mfano wa mataifa mengi yanakuja kujifunza katika hospitali yetu ya Muhimbili. Lakini vile vile kuna yale magonjwa ambayo mtu alikuwa anaenda kutibiwa nje, kwenda India, lakini leo hii inafanyika katika hospitali taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja. Lakini vile vile namna gani serikali imeweza kuhakikisha kwamba kujenga vituo vya afya katika kila wilaya mpaka katika kila vijiji. Sasa mkakati wa kuja kuangalia wazee, watoto kupatiwa bima ya afya, maana ni kwamba sasa kundi la kimkakati, kundi ambalo ni tegemezi, kwa sababu wazee ni watu ambao ni tegemezi, watoto ni watu ambao ni tegemezi, ni watu ambao wanatakiwa kuangaliwa na serikali. Kwa namna gani serikali inachukua hatua ya kuja kuwahudumia ili kundi ambalo katika mataifa mengi tazama, na tumekuwa kuna zile hoja za Social Security Fund, kwa kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa sasa moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia anazungumza hiyo hoja ya kuwapatia bima ya afya watoto na wazee. Kwa hiyo inaita impact gani? Cha kwanza inaenda kusaidia zile kaya masikini na zile familia ambazo haziwezi kumudu ili tabaka au ili kundi la wazee. Kwa hiyo litaweza vile vile kuhakikisha kwamba familia nyingi zinaweza kupatiwa matibabu kwa gharama nafuu, lakini vile vile wazee ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu wahisi kabisa kwamba wao ni sehemu ya msingi kwenye nchi yetu.
Kwenye nchi yetu. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja miongoni mwa mambo ambayo hata ukiambiwa leo hii andika ilani, ukifungua tu macho unaanza kuandika ajira, afu unaanza kwa sababu ni issue ambayo ipo na inazungumzwa. Mheshimiwa Rais jana, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kwenye ilani yao pia wamesisitiza kuhusu utafutaji wa ajira mpya, ambapo jana wakati anazungumza pale Daktari Samia akasema wahudumu wa afya 5,000 wataajiriwa, lakini pia walimu wapya 7,000 wataajiriwa. Inaweza ikapunguza kwa kiasi gani changamoto ya ajira hususan kwenye kada hizi ambazo ni muhimu, elimu na afya?
Yes, na imekuwa ni swala ambalo kwa kweli imekuwa likiibua mijadala mikubwa sana kwenye siasa zetu za Tanzania, swala zima la ajira. Na jana Mheshimiwa Rais, mgombea urais, ameahidi kwamba anaenda kutoa ajira takriban 7,000 kwenye sekta ya afya. Lakini vile vile kutazama anaenda kutengeneza ajira zingine mpya, sawa, takriban vile vile 8,000 mpaka 9,000. Sasa hizi ajira zinatengenezwa vipi? Kutengeneza ajira ni mikakati. Ukisoma dira inazungumza swala zima la uchumi jumuishi, lakini vile inazungumza namna gani ya kuja kuanzisha viwanda na kuja kuipa nguvu sekta binafsi. Kwenye dunia ya leo viwanda vimekuwa ni sehemu ya msingi katika kuchukua kundi kubwa la vijana. Na viwanda ukitazama vimekuwa vikichukua kundi kubwa ambao kwa mfano limemaliza chuo na kwenda viwandani kwa ajili ya kuzalisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Lakini vile ajira zinajengwa namna gani ya kufanya uwezeshaji na uweza kuibua uwezo wa watu. Tunazungumzia human development. Moja mkakati wa dira namna gani kuja kujenga uwezo wa watu. Sawa, Kujenga uwezo wa watu maana ni kwamba cha kwanza tumeshuhudia serikali imebadilisha maboresho makubwa ya elimu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watu wanapata stadi za kazi. Tumeshuhudia leo hii kwa mfano kuna vyuo vya VETA kila wilaya. Maana ni kwamba wananchi na wanafunzi wasitegemee nadharia kwamba mtu akienda shule ametoka form 6 ametoka chuo asione elimu ya nadharia inamfaa peke yake, lazima aweze kujifunza stadi za kazi. Sasa Ajira maana ni kwamba namna gani watu wanaweza kujiajiri na wanaweza kuajirika. Lakini vile vile namna gani watu wanaweza kuwa na ushindani katika mataifa mengine. Kwa swala la ajira, ukisoma Ilani na ukisoma dira ya maendeleo ya taifa inazungumza namna gani kama taifa tunaenda kukuza uwezo wa watu wetu, kuongeza ujuzi, elimu ya ujuzi na watu waweze kuwa sehemu ya uzalishaji mali.
Sawa bana, karibu kwenye Azam TV Max app mpya kabisa ambapo burudani yako sasa kwa kiwango cha juu zaidi. Tengeneza profile tofauti kwa kila mtumiaji, kila mmoja na chaguo lake, vipendwa vyake na historia yake ya kutazama. Tazama popote pale ulipo kupitia TV, simu au tovuti, ukae mteremko unaendelea pale ulipoishia. Sasa unaweza pia kusikiliza radio moja kwa moja ndani ya app. Habari, muziki na michezo vyote vipo ndani ya Max. Muonekano mpya kabisa wa kisasa, rahisi kutumia na maktaba kubwa ya filamu, tamthilia na vipindi vya VOD. Yote unayoyapenda yapo hapo. Pakua Azam TV Max ili uweze kunufaika nayo. Usikose pia msimu huu mpya kabisa wa NBC Premier League 2025-2026. Burudika na michezo yote mubashara ndani ya Azam TV Max app. Burudani, burudika, kupata burudani mbalimbali kiganjani mwako popote pale ulipo. Kama unatumia Android basi nenda Play Store, na kama wewe ni mtumiaji wa iOS unaweza ingia App Store na upakue application yako sasa. Azam TV Max, burudani ni popote. Sisi tupo tunarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza mengi. Maoni yako pia nayaona kupitia 0683802966. Hii ni Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Mimi ni Exaudi Mtei.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.
Kwake mikurudi tena, hilo haliwezekani. Mimi kumpenda tena, si bora tu nifuge nyani.
East Africa Radio, all hits.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.
Together tunawakilisha.
Wiki hii kwenye Madini.com.
Live na G.
Kwenye kitabu chako ulisema uliwahi kumwambia mama yako kwamba anatamani kuwa milionea siku moja.
Naam.
Na siku moja ukajikuta kwenye maisha ambayo unajiona kabisa wewe ni milionea.
Ndio.
Lakini bado unakosa hicho kitu.
Uhalisia ni kwamba ili kweli uwe self actualized unahitaji kupata amani ya moyo.
Amani ya moyo inakosekana kwa sababu ya kitu gani ambacho ulikuwa unashindwa kukiaccess ukiwa na pesa?
Okay. Deni ulilonalo la kusudi yako kwenye maisha haliondoki.
Picha linaanza.
Deni la dunia limefika dola trilioni 300 mwaka 2025, ambayo ni mara tatu ya uzalishaji wote tunaofanya duniani. Maana yake kila mtu duniani anadaiwa USD 37,500 ambayo ni shilingi milioni 97 na laki 5. Ukizipanga noti za hizi pesa zitafika umbali wa kwenda mwezini na kurudi mara 50. Just imagine.
Jumamosi hii saa 9 alasiri kama kawaida hadi saa 10 jioni.
Madini.com. Karibu kwenye Azam TV Max iliyoboreshwa. Burudani yako sasa kwa kiwango cha juu zaidi. Tengeneza profile tofauti kwa kila mtumiaji, kila mmoja na chaguo lake, vipendwa vyake na historia yake ya kutazama. Tazama popote ulipo kupitia TV, simu au tovuti. Ukae mtelemko, unaendelea pale pale ulipoishia. Sasa unaweza pia kusikiliza redio moja kwa moja ndani ya app, habari, mziki na michezo, vyote ndani ya Max. Muonekano mpya wa kisasa, rahisi kutumia na maktaba kubwa ya filamu, tamthilia na vipindi vya VOD. Vyote unavyopenda vipo humu. Pakua toleo jipya sasa kupitia Play Store au App Store. Ufurahie burudani bomba. Azam TV Max, burudani popote.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare. Dare. East Africa Radio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya, nikukumbushe wewe ambaye ni mtaalamu wa kuifuatilia ligi kuu nchini Uingereza, wewe ambaye ni bingwa kwelikweli wa kufuatilia, unajua mifumo, unajua viwango vya wachezaji, unajua viwango vya makocha na wale ambao ni wataalamu kwelikweli wa kufuatilia. Basi muda umefika wa kuonyeshana ubabe, wa kuchagua wachezaji bora na kupanga vikosi kila wiki. Umefika kupitia ligi yenye mameneja wengi zaidi Tanzania, nikiwa na maana ya EA Radio Fantasy League. Hii ni ligi bora kubwa ambayo itakusaidia wewe kupata maokoto. Jiunge na EA Radio Fantasy League msimu mpya kabisa huu wa 2025-2026 kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com au application ya Premier League. Unaweza ukaitumia hiyo kujiunga na code namba ya kuingia humo ili uweze kuwa miongoni mwa wanaoshiriki EA Radio Fantasy League ni hii hapa, iandike taratibu: XNLIHF XNLIHF. Kupitia EA Radio Fantasy League utashindana na meneja zaidi ya 15,000 kila wiki kuwania zawadi za ubingwa wa mwezi na mwisho wa msimu. EA Radio Fantasy League 2025-26, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sisi bado tupo tukiangazia mambo machache ambayo yalijitokeza kwenye hotuba ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM, nikiwa na maana ya Daktari Samia Suluhu Hassan jana pale Kawe jijini Dar es Salaam. Mawaziri na wakuu wa mikoa mchungu ni kama wameguswa jana. Wajibikaji wao kuna namna utapimwa sasa kwa wananchi moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Alizungumza kuhusiana na kuwapa wananchi uwezo wa kuwajibika, Yaani wakuu wa mikoa na mawaziri kuwajibika moja kwa moja kwa wananchi.
Kuwajibika. Na hii imekuwa ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais Samia jana amezungumza namna gani wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya watakuwa ni sehemu ya kupimwa kutokana na utendaji wao, lakini vile vile kupimwa kwa namna ambavyo wanaweza kuwajibika kwa wananchi. Na huu mpango kutazama Mtei umekuwa umeanza, nafikiri hata katibu mkuu kiongozi alizungumza namna gani viongozi na mashirika ya umma yatapimwa kwa namna ambavyo yanaita matokeo kwa wananchi. Na hii dhana ukitazama kuna ujenzi wa taasisi inaitwa meritocracy. Kuna kwamba kuwachagua watu sahihi wenye sifa sahihi kwa wakati sahihi na kuwapima kutokana na matokeo yao. Kwa hiyo itaenda kuleta faida gani? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba zile shughuli na zile changamoto za wananchi zinaweza kufanyiwa ufumbuzi moja kwa moja, lakini vile vile kuweza kukisaidia chama na serikali katika zile ahadi ambazo wamewaahidi wananchi, ambao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ndio watendaji ambao wamekamisiwa mamlaka ya kikatiba na Mheshimiwa Rais kwenda kuwahudumia wananchi. Lakini vile vile changamoto za wananchi ambazo zimekuwa zikiwakabili, wakuu wa mikoa wataweza kufanya kuzishughulikia. Kwa hiyo jana amezungumza Mheshimiwa Rais namna gani viongozi watapimwa kwa namna ya utendaji wao, namna gani viongozi watapimwa kwa namna ambavyo wanaweza kutatua changamoto za wananchi. Na hiyo kitazamo itasaidia sasa viongozi kuweza kujua katika kila maeneo ambayo wamepewa mamlaka kuongoza kuna changamoto gani, zinapatikana wapi, tutumie mbinu zipi ili tuweze kufanya kuzitatua. Kwa hiyo mpango kutazama sasa utaweza kusaidia wananchi kuwa karibu na viongozi, kujua kero zao na kuweza kuzitatua.
Mheshimiwa mgombea urais jana pia akazungumza kuhusiana na ahadi yake ya kuendelea kuitunza amani, kudumisha amani. Hiyo sasa nadhani ni ahadi ya kila mtu na tamanio la kila mtu.
Duniani kote Mtei, kazi kubwa ya kiongozi wa nchi, mkuu wa nchi ni kazi mbili. Kuhakikisha amani na usalama wa nchi na kuhakikisha ukuaji wa kiuchumi.
Hiyo ndo kazi kubwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Na jana Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba namna gani kuweza kutunza amani. Sasa kwa nini amani ni muhimu? Amani ndo tunu ya taifa, na moja sisi maslahi yetu kama taifa ni amani, umoja, mshikamano na usalama wetu. Unapokuwa na amani unavutia uwekezaji. Unapokuwa na amani wananchi wanaweza kufanya shughuli zao za kiuchumi. Unapokuwa na amani hata siasa, ambao vyama vya siasa hauwezi kufanya siasa kama hakuna amani. Kwa amani na utulivu ni mojawapo ya vichocheo, tunasema ni factor ya maendeleo kwa taifa lolote. Tunapozungumzia leo hii kwa mfano miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaanzishwa katika nchi yetu ni kwa sababu ya amani. Kwa sababu mwekezaji unapokaa kwenye meza za negotiation, kuna ile dhana diplomasia ya uchumi. Ataangalia, je, katika nchi husika kuna amani? Leo hii kwa mfano mtaitazama hali ambayo inaendelea kwa mfano katika nchi ya Kongo au Afrika ya Kati. Je, mwekezaji anaweza kwenda kuwekeza eneo ambalo halina usalama, halina stability? Kwa hiyo amani katika taifa ni swala msingi zaidi. Na ukiangalia katika mambo ambayo yameahidi, amani, mshikamano na umoja vitaendelea kudumishwa. Lakini vile nimependa ukitazama hizi ahadi na ukiangalia dira ya maendeleo ya taifa, sawa, inazungumza swala zima la amani kama ni mojawapo ya msingi na malengo mahususi ya taifa letu. Tunapopanga mkakati wa kufikia mwaka 2050, kuna kwamba kipato cha katikati cha juu, mojawapo ya tool, yani mojawapo ya mkakati wa kufika huko lazima kuweze kuwa na amani. Na kwa mfano Tanzania ukitazama katika ripoti za IMF na World Bank, ni uchumi ambao umekuwa takriban kwa asilimia 4.7. Tumetoka kwenye COVID mwaka 2021, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa uchumi kwa asilimia 3. Lakini leo hii ukitazama mageuzi makubwa ya kiuchumi kuweza kuvutia uwekezaji wa kimataifa, kwa maana kwamba ile foreign direct investment, lakini kitu ambacho kinachochea ni swala zima la amani. Kwa amani, usalama, umoja na mshikamano ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia taifa kuweza kuwa sana nguvu ya pamoja. Ile dhana ya uchumi jumuishi, inclusive economics, una kwamba watu kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi inajengwa na amani. Kwa hiyo na hii nafikiri kama ulivyosema ni ajenda ya kila mgombea. Hakuna mgombea ambaye anataka nafasi za urais ambaye atakudumisha amani na mshikamano. Kwa hiyo mnapokuwa moja, mnapokuwa na amani, mnakuwa na nguvu ya pamoja kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo.
Asante Renatus Matem kwa ujumbe wako kupitia 0683802966, wanasema wanatufuatilia. Asante pia Juma wa Juma kutoka Mpwapwa anasema pia na yeye anatufuatilia. Asante pia Mnyausi OG John Chilem wa Mpwapwa kitaa cha Makulu, tupo pamoja, asante sana, anaandika hivyo. Lakini pia huyu aliandika ujumbe mwingine anaitwa nani? Hajaandika jina lake, lakini anasema kutoka Dodoma. Asante kwa maoni yako pia na wengine wote ambao mnafanya hivyo. Tumeshuhudia kampeni siku ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi. Imeshibisha watu kiasi gani kwa hizi zote ambazo tumezungumza hapa? Imejibu kiu ya watu, imejibu maswali ya watu kwa kiasi gani?
Yes, kwanza kwa mtu ambaye alikuwa jana Tanganyika Packers Kawe, na mimi nilipata bahati ya kuwa pale, nilishuhudia umati wa watu mkubwa sana. Yaani ni watu ambao kwa kweli kulikuwa hakuna pa kukanyaga. Lakini tazama namna ambavyo fursa ya mkutano wa jana umeweza kuibua dhana nzima ya value chain, yani mnyororo wa thamani. Jana ulikuwa ukiuza chochote mahali popote utapata faida za kiuchumi. Na hiyo inajenga kwenye hoja yangu ya kwanza, amani na mshikamano. Hii mikutano ambayo inafanyika kwa sababu ya taifa yetu ni taifa salama. Vyombo vyetu vya usalama, kwa maana kwamba instrument of state power vinafanya kazi yake kwa kazi ya kiwango kilichotukuka. Kwa hiyo mkutano wa jana ukitazama na ahadi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, zinaonyesha namna gani kwamba matarajio, maoni, changamoto za wananchi zimeweza kujibiwa. Lakini vile vile Amtei, Mheshimiwa Rais anaingia kwenye historia kwa sababu amechukua nchi kwenye kipindi kigumu. Unajua amechukua nchi katika rais ambaye yuko madarakani alikuwa madarakani, lakini amechukua nchi kipindi nchi inapitia katika COVID-19 ambapo dunia ilipitia katika economic recession, mdororo wa kiuchumi. Mataifa yote makubwa yaliweza kupitia kwenye mtikisiko wa kiuchumi. Lakini tazama, amechukua nchi, ameimarisha umoja, mshikamano, watu kuweza kuwa moja, lakini mwisho wa siku ameweza kuinua uchumi wa watu. Kwa hiyo Kwa kweli viongozi madhubuti duniani wanapimwa wameingia kwenye mazingira gani na wameweza kuleta matokeo gani. Kwa hiyo katika hizi ahadi naweza kusema kwamba zimeweza kukidhi matarajio makubwa, na ndio maana hata jana watu maeneo mbalimbali, watu walikuwa wanafuatilia kwenye TV, sisi ambao tulikuwa tunafanya uchambuzi, kwa kweli watu wengi wamekuwa na maoni tofauti na wengi kwa kweli wamekuwa na maoni chanya.
Hilo la kuchukua nchi kwenye kipindi kigumu alilizungumza pia Mheshimiwa Kikwete, akaiweka wazi kwamba haikuwa rahisi sana.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete kabisa. Kabisa, kabisa.
Na hata ungemuuliza mtu kwamba tunaendaje, hamna aliyekuwa na majibu sahihi.
Tunaendaje? Kabisa. Ilikuwa ni historia ambayo kama taifa tulikuwa hajawahi kupitia kipindi kigumu, lakini Mheshimiwa Rais amechukua taifa, ametuvusha, ameimarisha umoja na mshikamano, ameimarisha umoja wa kitaifa, ameimarisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa sasa ni kiongozi ambaye kwa kweli anaingia kwenye historia kwamba ameweza kuivusha nchi kwenye kipindi kigumu, na ndio maana hata Chama cha Mapinduzi kimeamua kwamba lazima kuweza kumpa nafasi nyingine ili aweze kukamilisha ile miradi ambayo amekuwa akianza.
Colin Heslon kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube anasema anatufuatilia. Asante pia Godfrey Ngumba, naye pia ameandika maoni yake, lakini Yohana Mtunduru ameandika maoni yake pia kupitia huko. Nimekuona Makele Seleko Kabonje kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Wote mpo na sisi. Makele anatokea Musoma kule, anasema naye yupo pamoja na sisi na wengine wote kupitia 0683 80 29 66. Nimekuona Idris Saduru wa Ikova Kondoa anasema nawapongeza kwa kutuhabarisha habari mbalimbali zilizotukuka, ameandika hivyo. Lakini mwingine aliandika ni Kamili Temo wa Kilimanjaro, Tanzania, anasema kaka Zaudi, ndugu yetu mchungu yuko vizuri sana kwenye kuchambua mambo. Hongera East Africa Radio kwa kumpata mchambuzi mahiri. Haya, wana hongera zako hizo zinakuja huku. Ukote sasa. Wana Kamili Temo, mkoteshe mchambuzi. Unampongeza tu bwana, mkoteshe kidogo mchambuzi wangu hapa, mambo yaweze kuwa sawa. Tukirejea itakuwa ni muda wa news update, Na baada ya hapo pia tutarejea hapo kwa ajili ya kibiashara zaidi. Bakia na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi. Asante kwa maoni yako. Nimekuona Joseph Kesi wa Majengo Moshi, nafuatilia the interview, kongole sana kwenu. Asante pia umeandika maoni yako. Mwingine ni Anthony Mazengo kutoka Wasakatonge Machanje, Kongwa, Dodoma, Tanzania. Anasema nauliza miaka 5 ijayo ya Mheshimiwa Samia ni ya mwisho au ndio kwanza? Haya bwana, asante kwa swali lako. Anaitwa Anthony Mazengo kutokea Dodoma, Tanzania. Kitu ambacho kingefurahisha ni kufuta kabisa gharama za mtu akifa hospitalini badala ya kupewa maiti alafu baadaye mnalipa tena.